Halo, hello online viewers wote, niwakaribishe tena katika siku ingine njema ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki nayo. Endapo tunaenda kujifunza juu ya mambo yanayohusiana na biashara, kwa sababu mara mingi unakuta ya kwamba tusipokuwa wanabiashara, tusipokuwa tunafanya kitu fulani, tusipokuwa watu wagunduzi, kuna mambo mengi ambayo hatutaweza kufanikiwa. Jana tulizungumzia about who is an entrepreneur. Tukaona about role entrepreneur, tukaona hii jina entrepreneur ni ilitoka wapi, tukaona ni jina la Kilatini ambalo linatokana na huyu jamaa alikuwa anaitwa James Baptist. Tukaona enter inamaanisha swim out, tukaona pre inamaanisha swim in that things that you need in order to walk out from or swim out from the poverty cycle from things, na tukaona ni vitu kama awareness, understanding and the capture. Hizo vitu zote tuliangalia jana na tukajifunza mengi. Tukaona ya kwamba the Bible record the Proverbs chapter 4 verse 5 ya kwamba get wisdom, get understanding, do not forget my words and or turn away from them. Yaani tukaona ya kwamba Mungu anatushauri ya kwamba kila siku tuwe watu kutafuta elimu, tuwe watu kutafuta hekima, kwa maana hekima ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya siku zote ambazo tunaishi. So leo tunakuja kujifunza tabia ama characteristics of a good entrepreneur. Hizi ni vitu ambazo unapaswa kujijua kama wewe unapanga kuanza biashara ama wewe ni mwanabiashara. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyazingatia ili ufanikiwe katika biashara yako. Kitu cha kwanza ni kitu ambacho tunasema kwa lugha ya Kiingereza ya kwamba ability to take action regardless of the risk, ama in simple, a entrepreneur must be risk taker. Risk taker inamaanisha nini? For you to start a farm or a business as an entrepreneur ama mtu ambaye ni mgunduzi wa biashara, there must be a knowledge that there will be loss or what benefit. So unapaswa kuwa ukijua kuna faida na hasara. Hivyo basi lazima ujifunze vitu ambazo lazima ukuwe unatarajia in case itokee hasara, in case itokee faida, utafanya nini? Those are the business ideas that you should have. In case of loss, in case of profit, what are you going to tackle such a losses? Kwa sababu kama unaanza biashara ya matunda, inawezekana zingine ziharibike. Kama ulikuwa unaanza biashara ya insurance, inaweza kuwa msimu huu ni wa ajali pekee. Kama ulikuwa unapanga kuanza biashara kama ya parasite fulani, inaweza kuwa iwork. Kuna vitu zingine zinaweza kuwa bad luck. How were you going to tackle such as mistakes? How were you going to deal with the losses whenever they come across? Kama unafanya kazi ya biashara ya magari, maybe ukiamua kufanya kazi ya nduthi ya motorcycle riding, unaweza kuta wakati huo kuna gari, pikipiki yako imeharibika, imepata hata ajali. How are you going to tackle such a issue? Lazima utarajie ukuwe ni mtu ambaye unaweza handle such a risk ama losses zikitokea. Alafu ukipata faida, how are you going to make it return to the business? Utaitumia aje? How are you going to use your profit? Hiyo lazima ukuwe a risk taker. Risk taker ni ile unaambia ya kwamba there is no risk, no pain, no gain. So lazima ukae ukuwe tayari kufanya risk. Kitu ya pili ni invention and innovation. So lazima ukuwe mtu mgunduzi, ujue mbinu mpya za kufanya vitu, ucome up with new product. Kama wewe huwezi kuja huku, for example, maeneo ambayo watu wamezoea kula nyama, alafu uanze useme ni biashara ya nyama unakuja nayo. A entrepreneur ama entrepreneurship inahitaji mtu ambaye innovative. Ni nini watu hawajazoea, nini watu hawafanyi, so that you can be able to do such a business. Kitu ya tatu, have a vision or a clear leadership. Yani vision ni kuwa na maono. What are you planning to do by the end of the day? As a Christian, you should not lack vision. Without a vision, your leadership at home and in your life will fade. Solomon says, where there is no vision, the people perish. Ukiangalia the book of the nikusomea Biblia kitabu ni Proverbs chapter 29 verse 18. What does the Bible say? Soma na mimi hapo. Ukifika kwa Proverbs chapter 28 verse 18, something the Bible tells us, 29 verse 9 18. I think you are there from your Bible. You can see what the Bible says in the book of Proverbs chapter 29 verse 18. The Bible record and say, I am reading with you. Where there is no vision, the people and are unrestrained, but happy is one who keep the law. So Biblia inaweka vizuri na kusema ya kwamba whoever thinks that you need to work with wisdom. Wisdom, it is needed so that you can have a vision. What are you planning to do by 2030? What are you planning to do by 2024? What are you planning to do by 2025? What are you planning to do by 2027? You should have a strategically planned vision so that you can succeed in your business. Kitu ya nne ambacho unapaswa kuzingatia ni what we call open-mindedness. Open-minded person is a person who thinks outside the circle. Apart from that business, apart from whatever you are dealing with, what are you going to do other so that you can find your value of their business? For example, mind is a tool that you should use very within the mind where the poverty are born. So kwa akili yako ndipo umasikini, ndipo utajiri unaweza zaliwa. If your mind is closed so that you cannot see the greater things ahead of you, you cannot be an entrepreneur. Seek awareness, understanding and grasp knowledge, improve the way you think. So lazima ufikirie vizuri, utoke katika ile kufikiria tu ile ya chini chini tu, uanze kufikiria ni jinsi gani unaweza jisustain ili kuishi kulingana na hali ambayo iko kwa sasa. Kitu ya tatu, embrace the changes. For example, be quick, accept the changes. Changes that do not take you away from the foundation of the Christianity should be embraced, those that brings greater benefit. So kama kuna mambo imebadilika, for example, kama ulikuwa unafanya biashara ya matunda, for example, unafanya biashara ya matunda ya kuuza watermelon, kumeanza kunyesha, wakati ni mvua, ni wakati wa mvua, you know that business will not productive when it is rainy season. So lazima uembrace changes ambazo hazicontract na Biblia. Be work with time, si vitu ile watu waliacha kukula ndio unang'ang'ana nayo kukua nayo kwa biashara. So work with time, change according to time, vyenye technology inaenda. Ile kitu ulikuwa unafanya nayo, kama ulikuwa unatumia uji ambayo inapigwa hivi, inapikwa hivi, lazima uamue kutafuta ile mbinu ambayo ni mzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba vitu zako zinaenda vizuri. Kitu ya sita ambayo unapaswa kuangalia, know your product. Know your product. It is good to know the product you are dealing with. If you know this, it will be easy for you to know how to dominate in the field. Make sure your product is high quality to attract the customers. Those who can register product with the Kenya Bureau Standard should do so for the glory of God. So kama wewe una uwezo, kama unauza kitu fulani, come up with the best quality. Kama wewe ni kitu fulani unauza, kuja na grade 1, wacha kukuja na zile vitu zimegonga gonga, wacha kukuja na grade 2, zile vitu zimekuwa heartbroken. Mungu anataka watu wake wakuwe na akili ya kukuja na vile vitu bora, ili at least wewe unapong'ang'ana na kujitafuta, ili ukuje na vitu iko inaweza kuwa very attractive to the market na zitakusaidia sana. So nini tunajiconclude about the characteristics of entrepreneur? As a member of Seventh Day Adventist Church, you should discover yourself, identify the opportunity around you, and then pursue them. God has promised to multiply you greatly and also promised to satisfy you with the good of the land. Through us, whatever we step and be blessed. So Mungu ametuahidi vizuri. Once you read the book of Joshua 1:3, anakuambia atakubariki popote utakapokanyanga, atakupea hapo. Read in the book of Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 14. The Bible is there clearly. God is promising us a lot and a lot and a lot and a lot for whoever who will work very hard to win the success that God is putting to us. So remember, those who can make farming a business should commit themselves. Those who can trade should tighten their belt, and the profession should learn to invest in development project. Whoever do all without God is useless. Let us be busy that as we increase our income, we should not increase our income just to raise our living standard, but also to increase the income for the even kingdom. So wewe kama wewe ni mwanabiashara, fanya biashara vizuri. Kama wewe ni mkulima, Fanya ukulima vizuri. Kama wewe ni mtu ambaye anashughulika na mambo ya kuhubiri, hubiri vizuri. Kama wewe ni mwalimu, do investment. Si ukifutwa na serikali unaanza kulia, "Oh, niongeze miaka," umefika retirement, tunaanza. Invest somewhere, build some buildings for rental, do something, nunua hata mashamba tu. By the way, land is so innovative saa hii, inapata pesa sana, inakuwa ina appreciate very easily. As a businesswoman, as a businessman, you should think about how to do with entrepreneurship very clearly so that you can improve your future tomorrow. Till next time, goodbye. Let us have a word of prayer. Caring Heavenly Father, thank you for this section that you have driven us for this prayer. This humble prayer, in Jesus' name we pray. Amen.